Ndio zinaitwa hiyo.
Kweli ndugu yangu, kuna mambo mengi umekuwa ukimwomba Mungu.
Kalale hapo, nikaweke mikono vizuri. Asante Baba kwa sababu ya mtoto huyu my Father.
Usiache, usiache Mungu
Natangaza kutoka juu mpaka chini, King of Glory amepokea afya ya mgongo wake na katika miguu yake, my Father Lord, imepata nguvu in the name of Jesus.
ite bila kutenda tenda sasa, tenda,
Na inatangaza kutoka juu mpaka chini, kuna upako unatembea kutoka hapa Jehovah, in the name of Jesus Lord.
tenda Yesu, tenda, tenda.
Asante kwa operation ya Holy Spirit katika miguu hii in the name of Jesus Lord.
Usiache, usiache Mungu mwako ite bila
Asante my Father, maana mtoto huyu kutoka hapa kuja mpaka chini, my Father, miguu yake imepata afya in the name of Jesus.
kutenda
Pokea sifa, pokea utukufu, maana hakuna roho ya kumgeuza tena in the name of Jesus.
Uliokoka ukarudi nyuma, hizo tamaa za kurudisha nyuma tena.
Naomba spare part kwa akili yake, spare part kwa roho yake, spare part kwa miguu yake, spare part kwa mikono yake, macho yake, masikio yake in the name of Jesus.
Leo mwambie Yesu, parapanda isi bila kukupa
Asante Yesu, asante Baba, kwa maana Mungu atenda na unafanya kazi in Jesus name.
wokovu. Nawe mtenda dhambi, rafiki yangu, sikiliza.
Sema amen. Sema amen. Huyu mtoto anekaa chini. Wewe unamkumbuka wewe? Yule tulikuwa tunasikania hapa mpaka tunafanyisa mazoezi. Anakaa mpaka chini. Alikuwa na, hebu kuja mami utuambie kwanza. Mpaka alikuwa ananiambia vile alikuwa na sasa anepandika sijui mara ngapi. Mungu anemgeuza ule mtoto. Somebody say amen. Hebu nimuonage hapa Ngai. We, hebu angalia. Anekaa kwa kiti peke yake. Ndiye huyo si brother. Unaweza kuangalia hapo? Ndiye huyo hapo. Bwana asifiwe. Ndiye huyo. Ule anamjua, maana tulikuwa tunasaidia yeye kufanya. Unamkumbuka? Ndiye huyo. Bwana asifiwe. Anajikaisha chini kwa kiti. Na ukimenya ule akali. Somebody say amen. Tuambie sister.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amina.
Naitwa Wairimu Mama Masaimo, nimeokoka Yesu Bwana. Nilikuwa naleta Saimo hapa. Kuna watu walikuwa wanajua Saimo. Baada ya kuomba nikaona kuna vitu vifungo mbili. Ile time tulifungua, tuliomba ilikuwa imefunguka. Na kuanzia hapo niliota ndoto.
Kwanza ukaota ndoto. Ate vifungo viwili.
Hiyo time tulikuwa tumekuja, kuna vifungo mbili zilifunguka kwa ule mtoto.
Ati ni aka kanekaa chini.
Sasa nimeona mabadiliko. Ndio huyo Saimo amekaa na tena kutoka hata kwa kitanda. Kuna mahali tulikuwa tumemfugia tukaweka kitu kingine. Ndio asikuje tukamfugia. Sasa ile kitu anainukaga, anaruka, anakuja saidi ingine.
Mwenyewe.
Bwana asifiwe. So naona ameshe juu akiniona hata ananijua na anakaa.
Amen.
Nitakuja kumleta.
Oh my God.
Bwana asifiwe. Lakini upande wa kukaa ako sawa.
Amen. Ndiye huyo. Na kama hujui kama unamuona tukimfanyisha mazoezi huku.
Kukaa anakaa na unaona tu mawazo yake inafanya kazi.
Inafanya kazi. Bwana kubariki mama. Karibu chini. Bwana asifiwe.